Preserving our bodies as the church of God. Hallelujah. Preserving our bodies as the church of God. Bwana asifiwe. Kuilinda miili yetu ikawe kama kanisa la Mungu. Hallelujah. Kwanza kabisa ningependa tuanzie hapa ukaelewe maana ya neno preserving. Preserving ni ile kutunza. Wacha niongee kwa lugha ya Kiswahili ili mkaweze kunielewa.
Utakuwa unafanya tu hivi na hivi, isipite hapo.
Kutunza miili yetu ikawe kama kanisa la Mungu.
Usirekodi mtu yeye tu peke yake, hivi na hivi.
So kwa hivyo kutunza ni hali ya kuhakikisha kwamba hakuna kile kitu chochote kingine kitakachoweza kuja na kuharibu kile kilichokuwa mwanzoni.
Na mwenye anasoma. Achana yeye.
Kuweka ulinzi ni kwa ajili ya kumake sure kwamba kile kilichokuwepo hapo mwanzoni hakiondolewi wala kingine hakiongezeki. Bwana asifiwe. Protecting our bodies as the church of God. What is a body? Mwili ni nini? Bwana asifiwe. Mtu anapokuambia huu ni mwili, mwili ni nini? A body concerning human beings, a body is the composition of blood, flesh, and bones. Hallelujah. Composition of blood, flesh, and bones. So tunataka tuanze hivi. The church is a dwelling place of God. Hallelujah. Kanisa ni makazi ambayo Mungu anaishi. Tunataka tujifunze kuhusu kuilinda miili yetu ikasalie kama maeneo ambayo Mungu anafanya nini? Anaishi. So what to protect for in our bodies? Inafaa ulinde nini katika mwili wako ku make sure kwamba Mungu haondoki katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ulinde. Kitu ya kwanza nataka uandike what to protect for. Point number 1. Kwa wale wenye wanaandika what to protect for in our bodies. Point number 1 is holiness. Kwa wale wenye wanaandika holiness, utakatifu. Number 2, heart. Bwana asifiwe. Number 2 ni heart. Tunataka tuanzie pale kwa holiness. Mtu anapokuambia utakatifu, holiness, utakatifu ni nini? Uko wewe ni kijana, mtoto ama mtu mzima, utakatifu ni nini? Bwana asifiwe. Nataka tusaidiane hapa. Utakatifu, wale wenye wanaandika, holiness is the state of remaining pure or maintaining purity, both physically and spiritually. Hallelujah. Maintaining purity both physically and spiritually. Hallelujah. Maintaining purity both physically and spiritually. Hallelujah. So we have ways on how God, that is the second key, ways on how God can be sustained in your life. Ways on how God can be sustained in your life. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ways on how God can be sustained in our lives. Number 1, it is through prayer and fasting. Bwana asifiwe. Wale wenye naandika ni kupitia kwa maombi na kufunga. Through prayer and fasting. The text nataka tuanze kusoma hapo. Hiyo nimekuwa najaribu tu kuchambua kichwa na maelezo. Kwa yule mwenye ako na Biblia atajaribu kunisaidia kusoma tafadhali.
Ili tukaweze kuenda haraka. So topics about text about the topic of prayer and fasting. We read from the book of Luke chapter number 22 verse 39. Msomaji tafadhali akanisomee kama umepata, tukaweze kuenda haraka.
Luke chapter 20, verse 22 verse 39 inasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. 41. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Bwana asifiwe. So tumejifunza kwamba kutoka Luka Mtakatifu mlango wa 22, kwa kimombo maandiko inasema, he came out, he went to the mountain of Olives as he was accustomed, and his disciples followed him. When he came to the place, he said to them, pray you may not enter into temptations. And he was withdrawn from them about a stone throw. And he knelt down and prayed, saying, Father, it's your will that this cup, it's your will take this cup away from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. Then an angel appeared to him from heaven, strengthening him. And being in agony, he prayed more earnestly. Then his sweat became like great drops of blood falling down to the ground. Bwana asifiwe. Hapa maandiko yanajaribu kutuonyesha kwamba inafaa tujifunze kuomba. Na tumekuwa tunaongelea kuhusu ways on how you can sustain God in your life. Number one, tumesema through prayer and fasting. Maandiko yanatuambia kwamba unapokuwa unaishi katika maisha ya kuomba na kufunga kila wakati, unaweza mwambia Mungu na akabadilisha hali zako. Ukamwambia tu Mungu kwamba kama hili linawezekana, ama kama ni mpango wako kwamba hili likatokee, Yesu acha likatokee. Na usisinzie kwa kila hali. Usikuwa unanyamaza, ungoje hali isikulemee, maana unapolala utaingia katika majaribu. Haleluya. Usipoomba utaingia katika utajaribiwa. Na usipoomba utaanguka katika majaribu. You will fall into temptations. The Bible continues telling us that Jesus prayed until his sweat was like the drops of blood. Hallelujah. Akaomba mpaka jasho lake likawa ni kama matone ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea tu kuomba, unapoanza tu kuomba for some 2 minutes ushakauka. Hautaki kuendelea kuomba. Maandiko yanasema kwamba tuombe until, hata mtu akijaribu kuona kwamba wewe ni wazimu, lakini omba until something happens in your life. To stay a prayerful life. Pray so that you cannot fall into temptations. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuombe tusije tukaingia katika majaribu. Umuhimu mwingine wa kuomba, unapoomba, haleluya, unapoomba inafaa ujue unaomba kwa namna gani. Unaomba kulingana na tamaa zako za mwili ama unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu? Bwana asifiwe. Unaomba kulingana na haja zako ama unaomba kwa vile Mungu angependa tuishi namna hii? Bwana asifiwe. Unaombaje? Unaishi wewe kama kijana at this young age, wewe ni mtu mzima ama mdogo? Kuna vitu ambavyo katika umri wako Haupaswi kuvifanya ama kuonana navyo, lakini kulingana na maombi yako, you are praying to encounter them. Hallelujah. Kuna mambo ambayo kwa umri wako hutaweza kuyastahimili. Say you are praying to have a car. For example, my brother, when you have a car today, where will you be fueling that car? At which cost? So inafaa unaomba vitu ambavyo unajua kwamba Mungu akinipea hiki kitu, nina uwezo wa kukitunza. Usiombe kulingana na akili zako, omba kulingana na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Uombe Mungu akufunulie, uombe kulingana na kile kitu ambacho Mungu anataka ukuwe nacho, kulingana na umri na masaa ambayo uko hiyo wakati. For example, you are at home. Wewe ni mwanafunzi. You are lacking school fees. Alafu unaomba Mungu akusaidie kuwa na boyfriend mzuri. God help me, I want a good boyfriend. You are in form 2. Bado haujaanza the mall. Mall hujaonja mall, hata hujui mall ni nini. Unafikiria mall ni mapua. Mall si mapua. It's a topic in chemistry yenye ukiona hivi, ukichanganya na mambo ya relationship, you will never attempt to answer any question. Hallelujah. Mathematics is there. Pray that Mungu akupee hekima na maarifa. Pale ambapo umelemewa hakuna school fees, at least omba Mungu afungue milango. Bwana asifiwe. Tusiombe kulingana na watu wanaomba. Umekuja hapa unapata mtumishi anaachilia nguvu za Mungu. Hallelujah. Ni vizuri kuachilia nguvu za Mungu juu ya maisha ya watu. Lakini wewe kama kijana, take your time, pray for yourself. You know yourself very well than the man of God, than the woman of God. Unajitambua vizuri kuliko vile mimi nakujua. Take your time and talk to God. As a youth, as a child, whether you are an elder or at any age, take your time and pray. Talk to God. Na ukaombe tu kulingana na neema ambayo imekuja mbele zako. Usiombe kulingana na vile watu wanaomba. Hallelujah. Tukasome katika kitabu cha Matthew chapter 17 verse 21. Matthew chapter 17 verse 21.
Matthew 17:21 nasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekali walimwendea Petro wakasema, Je, mwalimu wenu hatoi nusu shekali? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wani ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatoe samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekali. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba namba 21 inasema lakini haitoki ila kwa kusali na kufanya nini? Na kufunga. Bwana asifiwe. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Haleluya. Namna hii huwezi ondoka ila kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe. Shida ambazo uko nazo wewe, uwe kijana ama mtoto, kuna maneno mengine tumepitia hali ya maisha, au unajiuliza mbona nimebakia katika hii season, mbona sijawahi move on?
Your time.